Hello internet, nimerudi tena baada ya kupotea kwa muda mrefu. Na leo nitaangalia namna Putin atakavyotumia hizi silaha za nuclear kushinda hivi vita Ukraine. Okay, hivi juzi kati tuliona Putin akisaini rasmi kuchukua mikoa mitano ya Ukraine ambayo ipo mashariki mwa Ukraine. Na hii mikoa alikuwa akidai kuwa hii mikoa ina watu wanaoipenda Urusi na wamekuwa wakiteswa na hii serikali ya Ukraine, hii serikali ya mafashisti. Na hilo ndio lilikuwa lengo la special military operation. Lakini sasa hivi ni kama Urusi imezidiwa na hawana nguvu tena za kushikilia haya maeneo ambayo wameshayateka. Na tumeona vikosi vya Ukraine vikiendelea kurudisha maeneo ambayo yametekwa na Urusi kwenye himaya yao. Urusi wamejaribu kufanya mobilization, yani kutumia watu ambao sio wanajeshi ili kuongeza nguvu kwenye kikosi cha jeshi, lakini bado imefeli, bado Ukraine wanaendelea kuteka haya maeneo. Kwa hiyo option ambayo Putin amebaki nayo ni kutumia makombora ya nuclear. Na hiki ni kitu ambacho amekuwa akitishia kwa muda mrefu, na sasa hivi hata washauri wake mbalimbali wa Kremlin wameonekana kusupport hii hoja ya kutumia makombora ya nuclear. Okay, mimi leo nitajaribu kutabiri kitu gani kitatokea Putin akitaka kutumia makombora ya nuclear Ukraine. Lakini kitu kimoja ambacho Putin ametufundisha kwenye hivi vita ni kwamba yeye hatabiriki kirahisi. Okay, kuna aina mbili za makombora ya nuclear. Kuna makombora yanaitwa tactic nuclear weapon na kuna mengine yanaitwa strategic nuclear weapon. Tactical haya ni makombora, haya ni mabomu yenye mlipuko mdogo, haya ni mabomu ya nuclear yenye mlipuko mdogo. Hapa tunazungumzia kilotani 25 za TNT hadi kilotani 100 za TNT. Na haya strategic haya ni yale makubwa sasa. Haya tunazungumzia megaton za TNT, yani yanatoa mlipuko mkubwa sana, na mara nyingi haya unakuta ni hydrogen bombs. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba kama Putin akitaka kutumia mabomu ya nuclear Ukraine, atatumia haya ya tactical nuclear weapon, haya yenye mlipuko mdogo. Kwa hiyo anaweza akatumia kama kombora lenye kilotani 25 tu za TNT, na hii inaweza isilete madhara makubwa sana, na hichi ndo nadhani ndo kitu anachotaka hata yeye mwenyewe Putin, hata kombora ambayo halitaleta madhara makubwa sana ili isianzishe vita vya tatu vya dunia. Kwa hiyo kuna swali lingine, namna gani ataweza kusafirisha ili kombora hadi lifike Ukraine? Kuna njia tatu. Anaweza akatumia ndege na kwenda kulidondosha moja kwa moja Ukraine, lakini tunaona Ukraine bado Air Force yao inafanya kazi, kwa hiyo wanaweza wakalipua hii ndege kabla haijafika kwenye eneo la tukio au kwenye target. Lakini wanaweza wakatumia cruise missile. Hizi tumeona hivi karibuni amekuwa akizitumia sana kushambulia miundombinu ya Ukraine, lakini kitu ambacho kinafelisha hizi cruise missile ni kwamba hizi ziko slow sana, yani zinachelewa kufika kwenye target. Na kwa sasa hivi tunaona NATO anaipa Ukraine mifumo mingi sana ya kulinda anga, kwa hiyo wanaweza wakaishambulia hii cruise missile kabla hata haijafika kwenye target. Kwa hiyo option ambayo amebaki nayo ni kutumia ballistic missile. Ballistic missile ni ngumu sana kuzizuia hata kwa nchi zenye mifumo ya kisasa zaidi ya kulinda anga. Kwa mfano mimi naweza nikatabiri ballistic missile ambayo inaweza ikabeba bomu lenye la kilotani 25 za TNT. Kombora kama Iskander M, hili lina range ya kilomita 500, kwa hiyo hili linaweza likaishambulia target yoyote ile Ukraine. Na je, target ya Putin itakuwa ni ipi Ukraine? Hivi karibuni tumeona akishambulia sana miundombinu, kwa hiyo mimi nadhani anaweza akashambulia labda sehemu za kuzalishia umeme au grid yenyewe akaishusha. Au labda anaweza akalishambulia ile bomu sehemu ambapo kwenye target za kivita, au anaweza akashambulia ile bomu ili kuwatisha tu hadi nchi za magharibi. Kwa mfano akashambulia Black Sea, akalilipua tu Black Sea. Na mimi kitu ninachowaza ni kwamba kipindi kile walipokuwa na test ya mabomu ya nuclear, watu hata walikuwa hawana simu ya kurekodi, kwa hiyo tulikuwa tunapata video chafu chafu hazina resolution kubwa, lakini sasa hivi watu wana simu zinaweza zikarekodi hadi video za 4K. Kwa hiyo nadhani kama likitokea shambulio tutaona video nzuri sana kutoka kwenye simu. Na kwa swali lingine, je, Marekani watajibuje haya ili shambulio la nuclear la Putin? Watu mbalimbali wameonekana wakisema kuwa Marekani inaweza isijibu kwa nuclear, lakini ikashambulia vikosi vya Urusi ambao vipo Ukraine kwa kutumia silaha za kawaida. Inawezekana.